Sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn wa ala al-arwahi allati halat bifinaik wa anakhat birahlik. Salamun ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أخيك أبي الفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة. سيدي يا حسين، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. أنست رزيتكم رزايانا التي سلفت وهونت الرزايا الآتية، وفجائع الأيام تبقى مدة وتزول وهي إلى القيامة باقية. Sheikh Mwalupa ana mengi aliyoyafanya, ana mazito aliyoyafanya. Ameacha upendo ambao hauwezi kuondoka kwenye kifua chetu, kwenye vifua vyetu, na wala hautuwezi kumsahau, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini tunaporudi kuyaangalia yaliyowakumba kizazi cha Mtume, yaliyowakumba wajukuu wa Mtume, yaliyowakumba baba wa masharifu, mababu wa masharifu katika historia ni mazito, lakini yaliyomkumba mtoto wa Mtume Alimamu Al-Husaini na kizazi chake katika ardhi ya Karbala hayatosahaulika. Mshairi anatukumbusha, anatuambia mabalaa ya Ahlul Bait, mauaji ya kimbari, mauaji ya kinyama yaliyofanyika katika ardhi ya Karbala yametusahaulisha mabalaa na misiba ya watu wote tunaowapenda. Ansat raziyatukum razayana allati salafat, na misiba yote inayotokea, changamoto zote tunazokumbana nazo, hawanati razaya laatiya. Tukirudi tukifikiria Karbala, tukifikiria yaliyotokea katika ardhi ya balaa na matatizo, msiba wa Shekhe Mwalupa unakuwa mwepesi, msiba wa mzee Mwenye unakuwa mwepesi, msiba wa Shekhe Abdullahi Nasir unakuwa mwepesi, msiba wa Shekhe Ali Mayunga unakuwa mwepesi. Wa fajaiu layami tabqa muddatan, matatizo mabalaa haya yaliyopita yanabakia muda mfupi, lakini tukio la Karbala ila alqiyamati baqiya. Masiku haya ya Shekhe Mwalupa ni masiku ya Bibi Zainab, ni masiku yanayotukumbusha msafara wa Alimamu Sajjad unatoka Shamu unafika Karbala, unaondoka Karbala unaelekea Madina, na mwenyewe Alimamu Sajjad akiwa na shangazi yake Zainab wakafikizia nje ya Madina, wakapiga hema.
Akamtafuta mtu mmoja anaitwa Bishr bin Hadhlam, akamwambia Bishr, baba yako alikuwa mshairi, je, wewe unaweza kuimba mashairi? Fahal taqdiru ala shay'in minhu? Bishr bin Hadhlam akamwambia Alimamu Zainul Abidina, bala yabna rasulillah wa inni la shair, hata mimi pia ni mshairi. Akamwambia sasa nenda Madina, watangazie watu wa Madina kwamba Ali ibn al-Husayn amekuja na watoto wake, amekuja na watu wake. Bishri akatoka akawa anaingia, akaingia kwenye njia za Madina, anapiga mbiu, anasema maneno yake makubwa, akanyanyua sauti akawa anasema, ya ahla Yathriba la muqama lakum biha kutila lhusainu fa admu'i midraru, enyi watu wa Madina, enyi watu wa Yathriba, Madina haikaliki tena. Madina sio ile tunayoijua sisi. Kutila lhusainu, Huseni mliyekuwa mnampenda, Huseni mtu wenu ameuawa. Watu wa Madina ni haki yenu kulia, watu wa Madina ni haki yenu kutoa machozi. Kwa nini msilie? Aljismu minhu bikarbalai mudarrajun warasu minhu ala alqanati yudaru. Ay wallah, mwili uko Karbala umetapakaa damu, una vumbi, uko juu ya ardhi siku tatu, hakuna wa kumzika. Lakini sio hivyo, warasu minhu ala alqanati yudaru, kichwa kimetundikwa juu ya mkuki kinatembezwa. Bishr anasema nikaingia Madina, nikawatangazia watu Ali ibn al-Husaini amefika. Anasema watu wakatoka. Siku ile Madina ikabadilika, hakubakia mtu Madina isipokuwa alitoka analia, vilio vikazidi Madina. Maulati Zainab bi abi wa ummi, Zainab ummu lmasahib, tarikhi inasema lamahat bibasariha a'tabi lmadina i'tammat hazinat ja'alat tabki. Zainab alipofika Madina akaiangalia Madina ilivyokuwa, alivyotoka kwa iza na sharaf, alivyotoka Madina na hishma kubwa, hishma ile yote leo haipo. Anshaat taqul madinata jaddina la takbalina fabilhasarati wal ahzani ji madinata jaddina la takbalina. Madina mwanzo ulivyokuwa sivyo nilivyokupata. Madina ulivyokuwa sivyo ulivyo hivi sasa. Tumetoka kwa iza na sharafu na utukufu, leo tumerudi Madina, fabilhasarati wal ahzani jina, tumerudi na huzni, tumerudi hatuna amani. Kharajna minki bil ahlina jamaa rajana la rijala wala banina, tumetoka Madina tukiwa tuko wengi, tukiwa tumekusanyika, tukiwa tuko pamoja, tumerudi Madina la rijala wala banina, hatuna wanaume wala hatuna watoto, tumerudi peke yetu. Wa kunna fil khuruji bijam'i shamlin rajana hasirina musallabina. E wallah, wa kunna fil khuruji bijam'i shamli, Tulipotoka tulikuwa wamoja, tulikuwa na nguvu. Ukiangalia huku kuna Abul Fadhl al-Abbas, huku kuna Husaini, huku kuna Aliyu al-Akbar, huku kuna Qasim, gurupu la watu wenye nguvu wa kumsaidia Husaini. Tumetoka hivyo. Wa kunna fil khuruji bijam'i shamli rajana hasirina musallabina. Tumetoka hata yale mavazi tuliyokuwa nayo pia yamepungua. Tumetoka shungi zetu za thamani tulizokuwa nazo hazipo, lakini tumetoka ni mateka, tumekamatwa mateka, tumefungwa nyororo. Wa maulana al-Husainu lana anisun rajana wal-Husainu bihi duhina. Husaini tulikuwa tuko naye, tumetoka naye pamoja. Husaini alikuwa ndiye anayetuliwaza, ndiye anayetuelekeza, lakini tumerudi Husaini hatuko naye. Husaini tumemwacha huko huko, hajiwezi. Ala fakhbir rasulallahi anna bianna qad fuji'na fi akhina. Ehe, mpe habari Mtume, mwambie Muhammad bin Abdullah kuhusu habari zetu, mwambie Husaini kile kipenzi chake, Husaini yule aliyekuwa anampenda, Husaini yule ambaye alikuwa anakata khutba ya Ijumaa, anakwenda kumpokea, anakuja naye kwenye mimbar. Mwambie Husaini yule hatuko naye tena. Ala fa akhbir rasulallahi anna bianna qad fujina fi akhina wa inna rijalana fi tafi sara bila. Mwambie Mtume aliyotukumba Karbala, rijalana fi tafi sara, wanaume wote tumewacha, wanaume wote wameuawa Karbala. Lakini sio hivyo, mwambie Mtume bila ruusi, wote wamekatwa vichwa. Ya Hussein. Wa inna rijalana fi tafi sar'a bila ruusin fakad dhabahu lbanina, hata watoto pia wamewachinja. Mwambie habari, mpe habari Mtume. Hivyo ndivyo walivyofanywa wajukuu zake, hivyo ndivyo walivyofanywa mababa na mababu wa masharifu. Wa akhbir jaddana, mpe habari babu yetu, anna usina, kwamba jambo halikufikia hapo tu, la, tulikamatwa mateka, tukafungwa nyororo, tukakokotwa. Wa baada al-asri ya jaddana subina, hawakutosheka na hilo. Ya Rasulullah, mpe habari Mtume kwamba tulikamatwa mateka. Wa baada al-asri ya jaddana subina, baada ya umateka na tukanyang'anywa baadhi ya vitu tulivyokuwa navyo. Ya Rasulullah, warahatuka ya Rasulallahi adhau uraya bitufufi musallabina, wajukuu zako vipenzi vyako ya Rasulullah wamebakia hawana nguo za kuwatosha, wamenyang'anywa shungi zao, vipuli vyao, nguo zao za thamani wamenyang'anywa. Nenda mpe habari Mtume, mueleze. Lakini ya Rasulullah, babu, wakad dhabahu lhusain, hawakutosheka tu na kumuua Huseini, la bali walimchinja Huseini. Walam yurahu janabaka ya Rasulallahi fina. Hawakuangalia sisi ni akina nani.
Hawakuangalia hiki ni kizazi cha Mtume, walimchinja Husaini. Wakad dhabahu lhusain walam yurau janabaka ya rasulallahi fina. E wallah, Zainabu hakutosheka na kumsemesha babu yake na kumsemesha Mtume, akaona amsemeshe mama yake Fatimatu Zahra. Afatimu lau nadharti ila sabaya banatiki. Fatima Zahra, lau nadharti ila sabaya, lau ungewaangalia wanao walivyokamatwa mateka, wanao walivyofungwa nyororo, wanao walivyodhalilishwa, kuhamishwa kwenye mji kupelekwa kwenye mji mwingine. Banatiki fil biladi mushattatina, walivyotawanyika, hawa wanakwenda kule, hawa wako kule. Afatimu lau nadharti ila alhayara walau absarti zaina alabidin, lau ungemuona Zainul Abidin. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Madinata jaddina la taqbalina fabilhasarati wal ahzani jina. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammad, wale waliowadhulumu masharifu, wale waliodhulumu kizazi cha Mtume, aya munqalabin yanqalibun, Mungu atajua waweke mahala gani motoni. Wala aqiba lilmuttaqin, na mwisho mwema siku zote ni kwa wale wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibul mudtarra idha da'ahu wa yakshifu su. Amman yujibul mudtarra idha da'ahu yakshifu su. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki zako, lakini kwa sharafu ya haya yote yaliyofanywa hapa ambayo ni mambo ya kheri kutoka asubuhi, Mungu tunakuomba kwanza thawabu zake umfikishie shekhe wetu, rafiki yetu, mpendwa wetu, kaka yetu, mwalimu wetu Shekhe Hassan Mwalupa pamoja na mke wake. Lakini Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kaburi la Shekhe Hassan na mkewe uyajalie na kuyafanya ni raudhatan min riyadhil janna, ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni hufratan min hufari niran, ni mashimo katika mashimo ya motoni. Lakini ya Rabbi Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za majlisi hii, za kikao hiki, za mawaidha yaliyotolewa hapa, mashehe wetu ambao mwenye amewataja hapa wameutumikia Uislamu, wamefanya jihadi kubwa na nzito. Mzee wetu Mzee Mwenye, shekhe wetu Shekhe Abdullahi Nasir, shekhe wetu Tanzania Shekhe Ali Mayunga. Mwenyezi Mungu tunakuomba hao wote na Shekhe Mwalupa na mke wake, ighfir lahum warhamhum wa askinuhum fil janna in kanu muhsinina ya rabbi fazid fi ihsanihim wa in kanu musiina ilahi tajawaza an sayiatihim. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, mabwana hawa walifanya kazi kubwa, walikuwa hawalali, wametuachia turathi kubwa na sote ni matunda yao. Mwenyezi Mungu tunakuomba ighsilhum bilmai walthalji walbarad naqihim min alkhataya kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, na sisi ambao tuko hai, mashekhe wetu waliokuwa meza kuu, Shekhe Ayubu Mwenye, Saida Idarusi, Shekhe Ali pamoja na wengineo wote, Mwenyezi Mungu wape nguvu na sote utupe nguvu ya Rabbal Alamin, tupe taufiki tufuate nyayo zao ya Rabbi, na sisi tuwe hatulali kwa ajili ya kuitumikia dini yako.
Mwenyezi Mungu, sote tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na matatizo na mabalaa, kwa baraka ya kisomo hiki, kwa baraka ya majlisi hii, Mwenyezi Mungu muondolee mabalaa aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, tuliohudhuria hapa, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, mke aliyekuwa na matatizo na mumewe, kwa baraka yaliyofanywa hapa, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, afya zetu zimekuwa za matata na matatizo, tuondolee aina zote za maradhi tuliyokuwa nayo, tupe afya njema ya Rabbi, katika afya unayomiliki wewe. Tulinde, tufungulie milango ya riziki, kila aina ya balaa Mwenyezi Mungu tuondolee. Na baba zetu, mama zetu, nyanya zetu ambao hatukuwataja, wapendwa wetu, Mwenyezi Mungu na wao adkhil ala ahli alquburi surur. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim tub alaina ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alayhima wa alayna wa ala kafati almuslimin farij ala Sheikh Malupa wa zawjatihi wa alayna wa ala kafati almu'minin farij ala ulamaina wa alayna wa ala kafati alhadirin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.